Hivi Rita Ushoga na Tunda Cappuccino ndo gang sasa hivi, wewe Tunda, Rita.
Mi sio sana ila sana sana Tunda na Rita.
Ila Rita sio shoga yako sana.
Ni rafiki yangu, hata Tunda rafiki yangu, lakini yani wao ndo marafiki sana.
Mm.
Si unaona kila siku wapo wote.
Mm. Mm.
Mimi nakuwa niko busy busy kama hivi dukani.
Mm. Sawa, samahani kabla sijaendelea mbele zaidi kuna swali nilikuwa nataka kulisahau kidogo. Hivi Rukia, mara nyingi najua unamsupport pia wakati mwingine Mbosso, eh? Nakumbuka pia hata gari wakati imeletwa hapa niliona pia watu wamevaa zile uniform za kwenye darasa la saba, nikasema ah bana, inabidi tusupport familia ili ugali uingie kidogo. Naomba kusikia kutoka kwako Rukia, hivi siku ile ambayo pia ulivyosikia Mbosso ametoka WCB na ile vuta ni kuvute kati yake na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, wewe kama mtu ambaye pia labda pengine unatamani pia kumshauri, mpokele, napiga Mbosso. Mbosso, mpokele basi tumsikie anasemaje.
Ujue Roja una matatizo.
Mpokelee. Room number 3.
Hapana bwana.
Mpokelee.
Labda ongee naye wewe.
Mpokelee.
Ai, em toka.
Mbosso anafanya interview. Ah. Anafanya interview Mbosso.
Amenitumia message, sijaelewa message yake sasa.
Eti unamaanisha nini?
Nini basi?
Eh?
Nini Roja?
Unamuogopa Mbosso?
Simuogopi.
Umemtumia message gani?
Ah no, mlivyofika nyinyi nilimwambia.
Ah, okay, sawa. Naomba nisikie kutoka kwako. Zile vuta ni kuvuta ulikuwa kuna mitandaoni na nini? Unajua wakati mwingine ukimwona mwenzako hizi kashikashi zinaendelea mitandaoni, labda pengine riski inaenda kupungua. Ulikuwa unahisi kwamba unatamani kumshauri chochote labda?
Kwanza kabisa,
Mm.
yani Mbosso ni mtu ambaye ana akili sana.
Mm.
Anajua nini anafanya. Kwa kiukweli mimi sikuwa na wasiwasi wowote, nilikuwa najua nini ambacho anachokifanya.
Mm.
Na ni kwa sababu ni mtu ambaye najua huko nyuma alivyokuwa anaishi, walivyokuwa, yani najua, kwa hiyo nimejua tu kwa nini ametaka vile, na pia niliamini ambacho yeye anachokipambania na anachokiamini.
Mm.
Sina kama hivyo.
Okay.
Sasa hivi maisha yake yanaenda, riziki zinafunguka.
Mm.
Sio kama labda kule kulikuwa hakuna riziki, hapana.
Mm. Okay.
Ila aliamini kile ambacho alichokiamua kukifanya, ndo kama hivyo akijamwangusha yani, msimamo wake haujamwangusha.
Okay. Sawa. Huwa unamshauri kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na muziki wake?
Kwa sasa sina, sishaurigi.
Mm. Au una imani kwamba pia ile ni full package inajitosheleza, si ndio? Okay.
Japo tu zikitokaga nyimbo zingine nikiwa labda mimi sijaelewa, ananiambia nakupa wiki.
Mm. Ah, kwa hiyo akirekodi nyimbo na kutumiaga isikilize hii.
Hapana jamani.
Eh?
Akitoa labda hivi nyimbo zikitoka, ndo unakuta mimi labda nasema, hii jamani, naambia sasa hii ndo umeimba nini?
Mm.
Akwambia uelewi wewe. Subiri nakupa wiki utaelewa. Basi unakuta wiki kumbe nyimbo nzuri.
Nyimbo gani ambayo pia ulikuwa uielewi wakati ameitoa ukasema ukampa muda, akakwambia ukupa muda?
Kunguru.
Ulikuwa uelewi kabisa anachoimba.
Tifuku za kunguru.
Mm.
Kwa, kwa.
Power vipi?
Pawa nzuri.
Darasa la saba.
Nzuri pia.
Okay. Nyimbo yako favorite kabisa ambayo unaipenda kutoka kwa Mbosso ni nyimbo gani?
Ni pepee.
Ile uliimbiwa nini mwenzetu? Eh. Uliimbiwa eh?
Sijasema kama nimeimbiwa.
Alafu nikiona una doubt hivi nahisi kuna kitu.
Kitu gani?
Mm. Mm.
Hapana. Hapana, naipenda tu ile nyimbo kwa sababu ndio kipindi kile tulikuwa tuko kwenye mahusiano.
Mm. Na wewe unazimba. Tuimbie hata nyimbo moja Mbosso.
Sijui kuimba vizuri mimi. Sina sauti.
Okay.
Kile pale kinajua kuimba.
Okay. Sawa, mi tumalize malize kabisa Rukia. Nimeangalia kwenye peji yako ya Instagram, nikaenda nikasearch pale kwenye watu ambao pia umewafollow. Sehemu ya following pale. Kwa nini hujamfollow Zuchu?
Mi Zuchu nilimfollow.
Ukamunfollow.
No, yeye hapo vile alivyo unfollow follow watu.
Ah, aliunfollow watu na maana wanasikia Zuchu mara nyingi anawachezesha watu block. Alikublock?
Sijajua, ila mimi nilikuwa nimemfollow. Sijajua kwa nini nimetoka. Ila mimi nilikuwa nimemfollow.
Ah, yani alikuwa wewe umemunfollow.
Hapana, sijawahi kumunfollow popote.
Unamuona Instagram?
Hem, niangalie.
Nimejiuliza pale Rukia mbona hajamfollow Zuchu?
Zuchu nilikuwa nimemfollow.
Nilikuwa nimeconnect mafaili labda pengine.
Eh.
Eti kwa nini kwanza hujamfollow?
No, nilikuwa nimemfollow. Sijajua kwa nini hapa si imeonekana kama sijamfollow, lakini nilikuwa nimemfollow na yeye amenifollow. Mbona hadi tulikuwa tuna chat?
Mara mwisho umechata naye lini?
Si huyu hapa anafanya hadi nyimbo zake.
Hiyo mwaka gani?
Mwaka jana.
Mpaka leo 2026.
Sasa huu mwaka si ndio umeingia jamani, ndo kwanza mwezi wa pili au mwezi wa ngapi?
Kwa nini sasa umemunfollow?
No, sijamunfollow.
Yaani au baada ya yeye kuunfollow na wewe ukabidi umunfollow?
Sijajua sasa kwa nini imekuwa hivi, lakini mimi sijawahi kumunfollow.
Sasa hiyo unfollow sijaona umefollow.
Hapana, sio mimi, labda yeye huko mitambo.
Mitambo yake kucheza cheza watu block, si ndio eh?
Lakini mbona mi sinaga shida? Mi sina shida na mtu.
Una shida naye mwenyewe. Rukia wewe mtu wa watu nakuonaga smart, mpole, sio mwongeaji.
Ndo nilivyo.
Okay. Sawa, mimi nimefurahi bana kupiga story na wewe na mimi natamani pia nione kwanza gari pale. Inabidi tutoke nje tuiangalie gari vizuri.
Gari yangu jamani, mtaitia jasho.
Ah, watu wenye magari yao mjini.
My gari.
E bana, nimefika kwa Rukia Ruki, kama unavyoshuhudia yuko ndani ya ndinga yake mpya ambayo pia amezawadiwa na mzazi mwenza ndugu yetu Bwana Mbosso. Ni kitu adimu sana. Bana, nani umeshaweka kabisa na mambo yenu humu ndani kwa ajili ya mazoezi mazoezi.
Mi mtu wa gym.
Mtu wa gym. Hivi lililetwa hapa hapa ama lililetwa nyumbani?
Hapa hapa.
Leta hapa hapa. Na ulikuwa ndani.
Walileta hapa. Nilikuwa ofisini pale.
Na aliyekufuata ndani ni nani?
Noera yule mke wa nanasi.
Ah, akamwambia bwana kuna zawadi yako hapo nje.
No, walinipigia, walikuwa kama wanakuja kununua abaya. Nanasi alikuwa anakuja kumnunulia mke wake. Kumbe ndo alikuwa analeta gari.
Ah. Lakini kabla hapo pia Mbosso ulikuwa ushawasiliana naye, si ndio?
Niliongea naye.
Akakuuliza kwamba uko wapi? Au alikupigia wale jamaa wenyewe?
Wale wale. Yeye tu ndo nikamuuliza, nikamwambia umefanya nini? Akawa anacheka. Nampigia apokee.
Sema Mbosso mieusho sana.
Alikuwa tu anacheka, nampigia simu apokei. Basi ndo wakaja.
Lakini wewe umesema muda si mrefu kwamba hii ndio dream car yako.
Nilikuwa yaani waga napenda Harrier.
So gari zingine kama wenzetu ambao tunaonaga wakina Mr. Sijui G-Wagon, wakina Nandi.
Sasa ndo kwanza naanza, kwa hiyo inshallah nani Mbosso, nikitaka gari nyingine basi mzee baba.
Lakini wewe Rukia, kwa jinsi ambavyo unatamani gari gani, dream car yako kabisa ni gari gani? Hata Mbosso leo akiona hii interview anasema bana, kumbe huyu mwanamke bana, gari hii ndio ilikuwa anaihitaji zaidi.
Hii hapa mimi naipenda Harrier.
Ah, si gari nyingine.
Mimi napenda Harrier.
Lakini ingekuwa labda la kwako unatamani ni hali ya vile vile.
Harrier, mimi napenda Harrier.
Ah, bana, huu msimamo wako sio nchi.
Harrier mimi ndo napenda.
Hii ni zawadi kubwa sana. Wanaume wachache sana siku hizi wanaweza kumzawadia mwanamke gari eh.
Ya kweli. Wanaume wachache akiwemo na Baba Ikram.
Tunamuita Mbosso mwanaume shababi. Eh? Maana alimzawadia meneja yake Faridi. Then na kama ulivyosema amemzawadia na mpenzi wake aliye naye sasa hivi, si ndio?
Anamficha ficha sijui kwa nini.
Kwa nini anamficha?
Ah, si unajua ninilia.
Nini?
Unatakiwa ufiche.
Mafisi wamekuwa wengi mjini.
Akimposti tu ameisha.
Wacha. Kwa mfano labda Mbosso anakuambia bana, mimi wiki ijayo unafunga ndoa. Akikualika kwenye ndoa yake utaenda?
Yaani nitamuomba nisimamie kila kitu. Afu nitampigia dada yangu kitasa. Shughuli tutaisimamia sisi.
Ehe. Na kubaruza utabaruza.
Yani nitafurahi sana akioa jamani. Afu weza mimi namwombea Mungu amuoe yule dada.
Kwa sababu gani? Kwa nini kitu gani cha special ambacho pia anacho yule dada wewe huna?
Huyo dada.
Eh?
Si wanapendana, nimeona wanapendana.
Au hii wewe unaoitoa usoni sio moyoni?
Yaani yeye kitu special mimi sina? Hapana, mimi hakuna alichonizidi ila tu yeye wao na yeye wameendana.
Na namba ya yule wifi yako na umesave nani?
Wifi yangu dada yake Mbosso.
Yaani mke mwenza yani.
Mke mwenza gani jamani? Ah, Mama Ikram mdogo.
Eh.
Nimemsahau tu jina lake.
Ah. Kwa hiyo huwa mnawasiliana mara kwa mara.
Ananisalimia namsalimia.
Na unaendaga nyumbani kuwasalimia wakati mwingine.
Kwao pale.
Eh.
Asa yule ndo anakaa naye. Naendaga nawasalimia, tunakaa tunapiga story.
Sema lakini kama mbona hii sio ya ukweli Rukia bwana na wewe bwana. Alafu wewe muongo wewe. Hii sijaikubali. Hata Mbosso akija kutoa huyu mwanamke muongo sana huyu.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Sawa. Una
Mimi sina noma. Mimi sina noma vitu vingi.
Eh.
Mimi sina shida kabisa.
Okay.
Mimi sina shida kabisa.
Basi sawa, mimi bana ni kuache uendelee shughuli zako. Najua tumepiga story sana. Na imani pia Mbosso akitakapoongeza mtoto inabidi atokee huku.
Kwa nini huku?
Maana damu yako na damu yake kali.
Kweli?
Ameacha kwingine kote kaleta gari upande huu. Sio swala dogo.
Sikasema hapa ndo ameanza katika mama zake watoto, kasema hapa ndo ameanza.
Mganga wako mzuri. Eh. Ah, kumbe atawazadia wote.
Na wengine.
Okay. Hawa wale hawajanungunika labda kwa kusikia sikia story kwamba bana umeanza wewe.
Hawezi kunungunika kwa sababu mimi na wao yani tuko vizuri, tuko sawa. Wao wenyewe ndo wamenipa, yani wao wamenipa hongera wao.
Yaani nyie wanawake waliozaa nao wote Mbosso mnawasiliana?
Alozaa nao?
Eh.
Watoto ambao ninakaa nao mimi.
Yaani wewe umesema wamekupa hongera, kwa maana kwamba unamaanisha kwamba wamekupa hongera unawasiliana nao. Hiyo hongera imetoka wapi? Yaani kama mawasiliano.
Si watoto ninaokaa nao mimi, umeniambia wanawake wote alozaa nao. So wote.
Na sio wote.
So wote, wengine mimi siwajui. Maana umeunganisha wote alozaa nao. Unajua ulivyoongea hiyo wote, yani kama wengi. Mimi naongea nao tu ambao watoto wao ambao naishi nao. Mimi naishi na wale watoto wawili.
Ah, okay. Wawili.
Watoto wake wale wawili ndio naishi.
Ah, huyo wa kwako ndo watatu, si ndio? Okay.
Ndio naishi nao.
Sema Kirungi damu yake kali.
Mashallah.
Eh?
Mashallah.
Rukia, asante sana.
Haya, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.